Wakati Antara ibn Shaddad akiwa ni kijana wa umri wa miaka 14 ama 15, imetokea vita kwao, Antara anatamani kwenda, anaambiwa wewe mtoto mdogo utakufa, baki nyumbani. Kwamba ndo akatoka mistari yake, beti zake hizo, la'amruka innal mauta ma akhta alfata laqad lilmurkha wa thiniyahu fil yadi. Na hapa kwa umri ulionao baba, innal mauta, hakika kifo, ma akhta alfata, majazi mursal, alaka yake min dhikri alba'dhi wa iradati alkulli, si kijana tu, kifo haijatokea kumwacha mtu. Kifo hakiachi mtu, mdogo mkubwa, nani anakufa? Akaleta mfano akasema kifo akakifananisha na nini? Lakatiwa lilmurkha, ni sawasawa na kamba ya kisima ndoo iliyoachiwa, imefungwa ndoo ile kamba, alafu ikaachiwa ikatoswa kwenye kisima. Ile kamba kule ndani na ile ndoo inajiona imefika kwenye maji, lakini wathiniyahu fil yadi, ncha ile kamba ipo mkononi kwa huyu mtu anayechota maji. Itakaa akiamua naivuta, itagoma, akiivuta inakuja. Ndio kifo. Si tunatembea, kuna anayemiliki hizi roho, akiamua na manua. La amruka innal mauta ma akhta alfata lakatiwa lilmunkha wa thiniyahu fil yadi